Makofi hayatoshi. Naomba sasa Mheshimiwa Shehe Mazinge, wakati Shehe Rajab Salum mwenyekiti wa Umoja wa Wahadhiri akijiandaa, tafadhali naomba nimpe nafasi Shehe Mazinge atoe salamu zake. Karibu Mheshimiwa Shehe, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'du. Kwanza hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuweka salama mpaka leo tumekusanyika hapa. Wakati sisi tunajadiliana amani, wenzetu wako makaburini. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wao wako makaburini, sisi tuko hai? Ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mwenyekiti na safu yako ya uongozi, mimi si muongeaji sana, isipokuwa nikushukuruni sana. Hii amani tunayoongelea, wengine hamjapata matatizo ya amani. Mimi nilikwenda Kongo kufanya muhadhara, ilipigwa buruneti mpaka nikasahau maiki, kwa sababu amani ilikuwa hakuna. Na tuishukuru sana viongozi wetu hawa katika kuendeleza hii mito ambayo walipita na tukakaa. Alafu hawa hawajaanza wao, wala mtume hajaanza, wala Nabii Isa. Hii ya amani Mungu mwenyewe ameianza katika Yeremia, anasema mimi ndio niliyeumba matunda ya midomo. Matunda hayo ni yapi? Ni kusema amani. Yaani kila unapopita wewe kazi yako kusema amani. Na alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akakazia akasema, kila unapokutana na Muislamu basi mtolee salamu, mwambie amani ya Mungu iwe kwako. Sio kwa mtume tu, hata Yesu alipokuwa anahubiri na wanafunzi wake katika Yohana 20:17 aliwakuta wanafunzi, ilikuwa siku ya mapambano ya juma, akawaambia amani ya Mungu iwe kwenu. Kwa hiyo hiki tunachojadili hapa sio chetu. Tunachokijadili hapa kimefundishwa na Mungu mwenyewe na kimefundishwa na mitume. Kwa hiyo sisi tunaijadili hapa kwanza tujue tunapata thawabu kwa Allah ambaye hili neno amelifundisha kabla ya mitume wake. Nikupongezeni sana ndugu zanguni na nikuombeeni dua Mwenyezi Mungu akuwekeni. Vile vile mwisho, sisi tuliyekuja hapa siku ya kiyama wote tutakuwa responsible kwamba hapa tunaambiwa na viongozi wetu tuhubiri amani. Kwa hiyo na sisi tukienda majumbani kwetu tuhubiri amani, kwa sababu hatuwezi kufanya ibada, hatuwezi kwenda makazini kama amani haipo. Haiwezekani we ndani umelala na mkeo alafu nchi imechafuka mkawa mnaendelea na mambo yenu, haiwezekani. Kwa hiyo amani ni kitu kikubwa sana, na hii amani ni tunu, na hii amani tukiiharibu, maana yake itatuchukua miaka kuirudisha amani, kama vile ndugu zetu wa Somalia wanahangaika mpaka sasa kuirudisha amani katika nchi yao. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza atupe afya sisi sote, pili mashehe, mababa askofu, wachungaji, mzidi kukazia sana amani. La mwisho, maadili. Maadili. Ndugu yangu aliyekuja hapa amekuja akasema maadili katika jamii. Tukemee mashehe, ndugu zangu, tukemee. Angalia, mimi nataka nitoe mfano mdogo tu.
Katika nchi hii wanatuharibia maadili ni wasanii. Wasanii wa nchi ndio wanatuharibia maadili kabisa. Yaani mtu anaweza akachukua picha akaposti, halafu watu hawamwambii kitu, lakini sisi tukiwa wakali kwamba tuwaonye wale kwamba hiki kitendo wasifanye, basi wallahi maadili yetu yatakwenda. Na vijana wetu mnajua ni wadogo, na vijana wetu watoto wanawapenda wasanii, wakiona msanii amefanya kitu wao wanajua hili jambo linakubalika katika jamii. Kwa hiyo ni kuombeni ndugu zanguni, mashehe, maaskofu, mapadiri, kwamba tukemee uovu wowote tutakaoona mbele yetu, kwamba hiki kinachofanyika hakikubaliki, na vile vile tukemee vijana ambao ni wadogo wanaojifunza kuingia katika mambo ambayo hayahusiki katika maisha. Na kufanya hivi wallahi tutapata faraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kumwombea mama yetu dua, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba hiki anachokifanya aendelee nacho, na sisi tudumishe amani, na nchi ikiwa na amani basi tutapata maendeleo mpaka kiyama kitakuja, kitatukuta katika amani, na tufikie mwisho, kila mtu siku ya kiyama asimame ahesabiwe kwa yale aliyekuwa ameyafanya. Hapa sina cha kuendelea isipokuwa ni kuwashukuru viongozi. Mwenyezi Mungu akupeni afya, akulindeni nyinyi na familia zenu, akupeni umri, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu ajalie kikao hiki sio kinachukua muda, ikipatikana miezi mitatu minne, basi tunakuja kukumbushana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Mheshimiwa Shehe. Naomba sasa anayetoa salamu sasa Mheshimiwa Mwenyekiti ni Sheikh Rajab Salum, mwenyekiti wa Umoja wa Wahadhiri. Karibu kwa dakika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, Makamu Mwenyekiti, Katibu na uongozi kwa jumla na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana katika jambo hili, jambo ambalo msingi wake ni imani zetu na taifa letu. Imani zetu kwa maana tumekusanyika hapa watu wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali, lakini bila kusahau tumekusanyika kama Watanzania. Kwa hivyo yaliyozungumzwa ni mambo mazuri, mambo ambayo tunapaswa tunapoondoka hapa, kwanza tuwe watu wenye kusikiliza. Baada ya kusikiliza tuyatafakari yaliyosemwa, ili tutakapoondoka tuweze kwenda kuyafanyia kazi. Kuna wakati mada ilikuwa ikitolewa kwa wenzetu albino, mitihani wanaipitia katika maisha, sehemu ya jamii ya Watanzania. Kwa kweli mwili wangu ulikuwa ukisisimka na kuona namna gani tuna wajibu wa kuwasemea, tuna wajibu wa kuwapazia sauti ili na wao wawe na amani kama ambavyo tumekaa kwa ajili ya kujadili amani, lakini waweze kuyapata yale ambayo ni stahiki kwao kama sehemu ya Watanzania. Nilipokuwa nikimsikiliza ndugu yetu huyu akiwakilisha maudhui, ilifika mahala akasema mbali na vitisho wanavyovipata katika jamii ya Watanzania, lakini pia wamewekwa mweko usiokuwa rasmi wa kuonekana kama vile hawakusoma, ijapo wapo wasomi, kubaguliwa katika ajira, ijapo na wao zile application wanapeleka katika Maofisi mbalimbali. Kwa hivyo mambo kama haya sisi ambao sio maalbino tukiyasema kwa niaba yao itakuwa tumewatendea haki kama Watanzania wenzetu. Baada ya kuyasema haya, niseme kwamba utaratibu wa sisi watu wa dini mbalimbali kukaa pamoja, ima tunajadili kunako mambo yanayohusu imani zetu kwa amani na upendo, au tunajadili mambo na changamoto zilizoko katika taifa letu kama Watanzania, ni jambo lenye baraka kubwa sana. Baada ya kuyasema haya, ni washukuru viongozi meza kuu na MC ambaye ameweza kutupa fursa ya kutoa salamu kwa niaba ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Asanteni sana. Asalamu alaykum.
Makofi tafadhali kwa nasaha nzuri. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa tulipofikia tumefikia mwisho kwa wale waliokuwa wamewekwa kwenye ratiba kutoa salamu. Naomba sasa kwa ruhusa.